Jumaa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nami ninashukuru kupata muda wa kuchangia wizara hizi mbili. Kwanza kabisa nitaanza kuzungumzia TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya 60% ya fedha za elimu zinaenda katika wizara hii ya TAMISEMI, na hasa kwa ajili ya kufanya majengo na infrastructure zote za mambo yanayohusu elimu. Na sisi sote tunafahamu TAMISEMI inashughulika na elimu ya msingi na sekondari, na hapo ndio kwenye msingi hasa wa kutengeneza taifa la kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ripoti ya CAG ya mwaka 2016-17 inaonyesha mapungufu yaliyopo katika wizara ya TAMISEMI. 85% ni mapungufu ya madarasa, 52 upungufu wa madawati, 86 ni vyoo na mashimo na matundu yote ni upungufu wa 86%, lakini 88% ni kwa ajili ya mabweni. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia infrastructure kwa ajili ya elimu ya watoto wetu wa msingi na sekondari, ni lazima kama wizara ijipange upya na kujua kwamba watoto hawa ambao tunawatengeneza kuwa taifa zuri la kesho, ni lazima tuwawekee mazingira mazuri ya kuweza kujisomea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa bajeti tunayopitisha sisi wabunge, ndugu zetu wa TAMISEMI hawapati zote, na hii niwaambie serikali wanavyokuja kujibu. Tunapopanga bajeti sisi kama wabunge, tunataka kusaidia jamii na hasa wananchi tunaoongoza waweze kufikia malengo tuliyokusudia. Kwa hiyo mimi natoa ushauri kwa wizara na hasa kwa serikali pia, tunahitaji zaidi ya 25% zaidi ya bajeti iliyopangwa ili iweze kukidhi mahitaji yanayohitajika katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule za msingi zina upungufu, na hii inatoa kwenye ripoti ya CAG ya mwaka 2016-17. Upungufu wa shule za msingi ni zaidi ya asilimia zaidi ya madarasa 85,000. Hii ni idadi kubwa sana kwa nchi yenye watu wengi kama Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2018 serikali kupitia waziri wa TAMISEMI aliahidi kujenga madarasa mapya 10,140, lakini mpaka leo Mheshimiwa Mwenyekiti hakijafanyika chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inapoahidi, na ilizungumzia habari ya zaidi ya bilioni 29 kwamba itatoa, lakini mpaka leo tunajua kweli tunaweka, tunajenga, tuna ndege, tuna vitu vingine, lakini usipowapa elimu watoto wako, na tayari tuko kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, ushindani wa ajira utakuwa mgumu sana miaka 5, 10 ijayo. Ndio hapo tunakuja kusema lazima tuwe na mipango ya muda mrefu kwa ajili ya kusaidia kizazi chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kuainisha vitu muhimu na vipaumbele kama taifa tunataka kuvifanya. Kwanza, lazima bajeti iongezwe na mazingira ya kujisomea lazima yawe mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu ambao wao ndio wanaotusimamia hao watoto muda mrefu hawajaongezwa madaraja, mishahara haijaongezwa. Tusitegemea hawa watu watafanya kazi kwa bidii na kwa ubunifu. Na tunafahamu sote mwalimu anayefundisha mtoto wa darasa la kwanza mpaka la tano ni lazima awe mwalimu anayejitolea na kujituma na akifanya kazi kwa uaminifu ili kujenga msingi wa mtoto mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge hapa Wengi tunapeleka watoto wetu kwenye shule ambazo zinalipa vizuri, labda ndio maana hatuoni uchungu kwa ajili ya watoto ambao wako chini na wanasoma bila kuwa na mpangilio mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuongeze ajira kwa walimu. Uwiano wa watoto na walimu ni tofauti. Mwalimu mmoja shule standard watoto 35, 30, 35. Shule ya msingi, mimi najua shule ya msingi Maji Matitu ina watoto 200, mwalimu mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo si sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuweka uwazi wa wizara katika program na mipango mbalimbali endelevu kwa ajili ya kusaidia watoto wetu. Tunaomba wizara husika iutafute wadau, iweze kujifunza pamoja na kukataa takwimu ambazo sisi bunge tulikataa, lakini bado tunahitaji wadau watupe hali halisi ya takwimu kule chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii inazungumzia kwenye mashule ya elimu, tulizungumzia habari ya kuondolewa kwa VAT katika taulo za kike bunge lililopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna utekelezaji uliofanyika wa kupunguza bei kwenye taulo za kike. Tunaiomba wizara aidha irudi nyuma tena, irudishe VAT, lakini itamkwe kwamba tunatoa VAT kwa wale wanaopeleka taulo za kike kwenye shule za msingi na sekondari tu. Vinginevyo tumewapa faida wafanyabiashara ambao wameendelea kuendelea na ile punguzo la tozo ya VAT, lakini wakati huo huo watoto wetu hawapati huo msaada wa taulo za kike. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba serikali na hasa Wizara ya TAMISEMI isimamie. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazungumzia posho za wenyeviti wa serikali za mtaa pamoja na madiwani. Hawa watu ndio wanakaa na wananchi kwa chini zaidi kuliko sisi wabunge, lakini posho zao mpaka sasa kuna baadhi ya halmashauri zimekopa, madiwani hawajalipwa vikao mbalimbali ikiwemo na viongozi wetu wa vitongoji na vijiji na serikali za mitaa. Tusitegemee ufanisi wa kazi kama hatuwezi kuwalipa. Sisi wabunge maslahi yetu tunawapigania na yanafanikiwa, lakini watu hawa tunaomba pia serikali mwatazame, muweze kuongeza posho na mishahara yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija kwenye swala la utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la viongozi sisi wa Tanzania tunafikiri tuonavyo sisi ndivyo ambavyo na watu wa kawaida wanaona. Watanzania wa leo sio Watanzania wa jana. Watu wa Tanzania wanaona tuna teknolojia, watu wanaangalia simu, nchi zingine wanafanyaje. Leo hii unaposema mkutano wa chama cha upinzani unazuiliwa mita 15 kutoka kwenye huo ukumbi unaozuiwa, watu wa CCM wanafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusijenge chuki zisizokuwa na maana.
Asante kwa.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.